Nyota wa mziki hapa nchini Tanzania na CEO wa Wasafi Media Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka alama au kuweka emoji ya kulia kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea katika media yake, kupotelewa au kufariki kwa mtangazaji huyu maarufu kabisa na mtangazaji ambaye alikuwa anafanya vizuri zaidi kwenye kipindi cha Mashamsham, Hadija Shaibu ambaye alikuwa maarufu zaidi kwa jina la Dida, ambaye amefariki dunia hii leo Oktoba 4 mwaka 2024. Diamond Platnumz amekosa kabisa cha kusema, anamwaga machozi kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story yake ameweza kuposti ikionyesha huzuni kubwa zaidi ambayo ameweza kuipata, na ni pigo kubwa kwa media, lakini pia pigo kubwa kwa mashabiki, pigo kubwa kwa taifa la Tanzania. Na hii ni Global TV, naitwa Nes Masangalali. Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu. Amina. Endelea kuwa nasi.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.